Majina naitwa Kubengo Mwita, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini nimeshikilia nafasi ya mwenyekiti. Mwenyekiti wangu amepata msiba, amefiwa na mama yake. Ndugu mwandishi wa habari, nimekuja ofisini leo hapa, nimepata malalamiko ya kesi kwamba kuna mwanamke anaolewa na wanaume wawili, na baadaye huyo mwanaume aliyotorosha huyo mwanamke kutoka Kasamwa alikuwa tayari amemtorosha yule binti, na baada ya kumtorosha hakuwahi kujitambulisha kwao. Kwa hiyo yule baba mtoto alichokifanya yeye kule ni kwenda kutoa malalamiko ofisi ya Kasamwa, na baada ya kushtaki wakawa wamemkamata dada yake na yule mwanaume. Walipomkamata dada yake na mwanaume, sasa ikabidi yule mwanaume alivyotorosha yule binti yule akaja kuishi mtaa wetu wa Nyankumbu, mtaa wa elimu hapa. Wameishi naye hapa ndani ya mwezi mmoja. Lakini baada ya kuishi naye ndani ya mwezi mmoja, na yeye akawa ameenda kwenye shughuli zake za kutafuta riziki. Lakini kuja kukuta tena yule mwanamke katoroshwa tena na mwanaume mwingine ambaye ni jirani yake. Baada ya kumtorosha akahama mtaa. Sasa baada ya kuhama mtaa akawa amekuja ofisini kutoa ripoti. Baada ya kufanya utafiti hapo, tukachukua makamanda wakaenda kumkamata. Kumkamata wakaja hapa. Kwa hiyo mwanamke sasa hivi ana wanaume wawili. Baada ya kufika ofisini hapa tumesikiliza kesi hiyo na ikabidi tuongee na mzazi wa mtoto. Mzazi wa mtoto anasema mtoto wake hajaolewa na mtu yoyote. Alifungua kesi ya kupotelewa na mtoto wake na anamshtaki dada yake na yule mwanaume. Kwa hiyo dada yake na yule mwanaume kuna kesi Kasamwa kule. Kwa hiyo mwanaume baada ya kupata mke wake tena ameolewa pande na mwanaume mwingine ambaye ni jirani yake. Imebidi tusikilize ile kesi, tumeamua tumpigie mzazi. Mzazi naye amekana kwamba mimi nina kesi ya malalamiko ya kupotelewa na mtoto wangu, kudanganywa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo sasa baada ya vijijini huko, na amezungumza kweli ile kesi iko ofisini kwake pale ya malalamiko ya kupotelewa na huyo binti, yule baba wa mtoto. Baada ya kusikia wanaume wote wawili hao, na mwanamke anakiri kweli alikaa na yule mwanaume wa kwanza mwezi mmoja, baadaye jirani yake akamtorosha na jirani yake huyu sasa hivi ana wiki tatu yuko naye. Kwa hiyo tulichoshauri hapo, tunaandika barua sasa hivi, nimemwelekeza mtendaji aandike barua arudishe kule kesi iliko. Kwa hiyo kesi inaenda kufanyika kule iliko. Muda wa saa 9 wataondoka, wataenda kule kesi ilikotokea Kasamwa kule vijijini. Mwanamke yeye amekiri kweli aliolewa na huyo mwanaume kwa mwezi mmoja, baadaye alitoroshwa tena na huyo mwanaume ambaye ni jirani yake na ameishi naye kwa wiki 3 sasa hivi.
Jina ninaitwa Simoni James Rugwisha, naishi Nyankumbu, mtaa wa elimu, kata ya Nyankumbu, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Kama majira ya asubuhi, saa 2 asubuhi jana, tarehe 27, alikuja ndugu Nana kutoa taarifa kwa uongozi kwamba amepotelewa na mke. Ndugu Nana najua kama mkazi wa eneo langu na alikuwa na mke ambaye alimtaja. Baada ya kumpata leo tarehe 28 akawa ametoa maelezo kwamba ilitokea saa 4 za usiku akiwa ameenda kuoga, mke alitoroka. Baada ya hapo ndio akatoa taarifa kwenye uongozi ambao ni balozi wake. Hili ni tukio la pili toka tuingie kwenye uongozi wa madaraka yetu. Tukio la kwanza linafanana na hili la pili kwa sababu mji mmoja, na hili nimekuja sasa kutambua kwamba tabia nyingi inawezekana inatokea kwamba kwenye mji mmoja wanaweza kuwa wanaume wanachukuliana wanawake, na hata huyu baada ya kumpata inavyoonekana huyu mwanaume aliochukua mke kwa ndugu Nana amemtoa kwa huyo huyo mwanamke ambapo walikuwa wanaishi ngome moja. Ukweli unaonekana kwamba wanawake nao pia sio waaminifu, kwa sababu kama huyu mwanamke angekuwa anajua kwamba ninaishi na mwanaume mwingine, asingeweza kudanganya, kwa sababu inapelekea mauaji na kuifanya serikali ingie kwenye kesi ambazo sio za lazima kwa ajili ya kufuatilia watu. Na kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi, wanashindwa kutambulisha kwenye uongozi. Uongozi unakuja kukutwa tu tayari kwa kupata taarifa, alafu mnaanza kusumbuka kwa kesi ambazo zinawezekana kabisa kuzitatua. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa jamii, tuweze kwanza viongozi tujue kwamba tuna majukumu ya kiserikali mengine, sio kutatua tu migogoro, kwa sababu migogoro haiwezi kuleta maendeleo na maendeleo yanarudi nyuma. Manake sasa hivi tutakiwa tufanye mambo mengine, tunaingia kesi za ndoa ambazo zenyewe zinakuwa wanashindwa kuelewa wale wahusika kwamba ni usumbufu. Kwa mfano huyu bwana ameoa mwanamke, mwanamke naye akatoroka pale akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, na huyu bwana sasa tujue lengo lake ni nini. Ikitokea madhara yoyote, hata kama ni Mungu amekuwa amepanga kumchukua huyo binti kwa njia zozote, aidha kwa kugongwa gari au kwa kuanguka, huyu bwana lazima aingie kwenye hatia, kwa sababu ametoka, amemwachia, ametoka, ametoroka.